Kilimo hai ama organic agriculture ni jambo ambalo halikwepeki sasa hivi duniani kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi, lakini vile vile watu wameanza kuwa health conscious na maradhi mengi sana ambayo tunayapata binadamu, sehemu kubwa ya maradhi yanachangiwa vile vile na vyakula tunavyokula. Kwa hiyo ukiangalia katika soko la dunia, mazao mengi yanayopata bei kubwa ni mazao ambayo yanaonekana yamelimwa organically bila kutumia kemikali za viwandani. Kwa hiyo na huu ni mkutano wa pili, lakini kihistoria movement ya kilimo hai katika nchi yetu imeanza mwishoni mwa miaka ya 90, lakini haikuwa na nguvu sana. Lakini sasa hivi soko la dunia ukiangalia, hata ukifanya analysis kwenye zao kama pamba, wakulima wanaolima kilimo hai ama organic wanajikuta wanapata prime price kwa zaidi ya mkulima mwingine kwa zaidi ya asilimia 10 mpaka 20. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji commitment ya serikali, na sisi kama Wizara ya Kilimo sasa tunalipa kuliweka katika mwelekeo na kuwa ni center katika focus ya wizara. Nimecommit pale kwamba tutaanzisha kitengo ndani ya wizara ambacho sasa hivi kuna dawati tu, lakini tutafanya kuwa na kitengo maalum ambacho kitashughulika na masuala ya kilimo hai. Lakini vile vile kama nchi ni lazima tuanze mchakato wa kuhifadhi na kusafisha na kuzalisha mbegu za asili ili ziwe zinapatikana kwa wingi kwa ajili ya wakulima kulima kurudi shambani. Na tusipokuwa careful, baada ya miaka michache tunaweza tukajikuta tumepoteza kabisa mbegu za asili. Tunazo gene bank ambazo zinahifadhi mbegu mbalimbali, lakini hatuna strong program ya kufanya multiplication kwa maana ya kuzizalisha kwa wingi ili wakulima waweze kuzipata. Ukienda kwenye maduka mengi utakuta kitu kinachoitwa mbegu za kisasa ambazo ni hybrid, lakini huwezi kukuta duka linalouza mbegu za asili kwa sababu commercially inaonekana not viable na kuzipata ni shida. Kwa hiyo ili ziweze kupatikana kwa wingi ni lazima kwanza mpreserve, lakini mzisafishe, kwa sababu mbegu ya asili unakuta ukiuchukua muhindi leo ambao umelimwa kwa wakulima wetu wa kawaida mwingine, ukiacha ambaye ametumia mbegu za kisasa, hizi hizi za kawaida, unaweza ukaufungua ukiumenya ule muhindi unakuta kuna yellow, mahindi kidogo humo humo ya njano, meupe, yani namna hiyo. Kwa hiyo unajikuta hii ni matokeo ya mchanganyiko wa mbegu.